Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na story ambayo sasa hivi bwana imekuwa ni gumzo mitandaoni. Kila mmoja anakuwa anajiuliza hili swali ambalo limekosa majibu, na si tukaona wacha tuje tusogeze hapa kwa wana Together tupate kudiskasi mawili matatu bwana ambao yanaendelea huko. Ni nini kimetokea? Ni nini kimejiri? Nini kinaendelea? Kwa nini Diamond ameamua kufuta picha zote za NJ?
Kwenye akaunti yake ya Instagram
Kwa sababu mwanzo kuna shabiki mmoja hivi Together aliweza kusema kwamba bwana nali Diamond kafuta picha zote za nani? Za Hamisa na Tanasha.
ya mtoto wa Hamisa.
Mtoto wa Hamisa, mtoto wa Hamisa.
Wa Hamisa.
Mtoto wa Hamisa na mtoto wa Tanasha, manake NJ na Dylan.
Okay.
Lakini kasema kweli bwana wewe nenda ukaangalia bwana. Nikaenda nikaangalia nikakuta mtoto wa Hamisa yupo.
Okay.
Japokuwa kuna picha ambayo ilikuwa inamuonesha mtoto yule wa Hamisa amesimama kwenye matuzo kipindi kile ameenda kumtembelea, ile picha ndo haipo.
Matuzo. Yep. Yeah.
Nimejaribu kuiangalia lakini haipo.
Kweli.
Picha ambayo imebakishwa au ambayo imebakizwa humu kwenye page ya Diamond Platnumz ni ile ambayo inamuonesha huyo mtoto wa Hamisa amevaa nguo fulani suti suti
Kikanzu fulani hivi.
Ilikuwa ni kanzu.
Alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8.
Wacha hapa tuwasomee kabisa maneno ambayo Diamond aliweza kuandika kipindi hicho baada ya kumposti huyu mtoto wa Hamisa na ya mtoto wake na ndo picha moja tu ambayo ilibakia.
Okay. Thailand, mtoto wake yani.
Ameandika tu happy birthday to another love of my life, kwamba heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa upendo wangu wa maisha,
Okay. Kipenzi changu cha maisha.
kipenzi changu cha to another love of my life, au sio?
Kipenzi changu cha maisha.
Kipenzi changu cha maisha.
Okay.
Sasa hii ndo picha ya Dylan iliyobakia, lakini picha za NJ
Ambaye ni wanasema anafanana naye hazipo zote.
hazimo zote, au ndo sababu ya labda unajua mambo haya ndugu yangu, ndo haya yanaanza kujitokeza kimya kimya, tuanza kuunganisha doti na hapa kuna nini hapa?
Nini hapa ambacho kinaendelea?
Tanasha sasa hivi kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story kule anaandika jumbe fulani hivi za kusamehe, samehe, Mungu nipe nguvu za kusamehe.
Mara Insta story.
Bwana, ukisamehe kila kitu kinaenda safi. Sijui weak people wana revenge, sijui strong people wana forgive, lakini intelligent people wana ignore.
Potezea.
Sijui yani jumbe fulani hivi za kuonesha kwamba amekorofishana na mtu lakini fresh.
Yani kuna unajua ni kama siku ya tatu leo.
Yani fresh.
Yani nahisi siku kama juzi niona anaandika nyingi sana, jana tena kaandika nyingi sana. Pia na leo anaendeleza kuandika kwenye, anaandika jumbe, anaposti jumbe tofauti tofauti ambazo zinaonyesha maisha, mara dua, mara kwamba si mtu akikutonesha kidonda anaweza kusababisha kidonda, lakini wewe mwenyewe kinaisha, lakini utaamua mwenyewe sasa ni kiishi kidonda au kisiishi, kwa sababu ukisema kwamba usisamee kile kidonda kitaishi, ukisamee kinaisha.
Mara dua. Ukisamehe kile kidonda kinapona.
Umeona? Sasa hizo caption hizo kwanza zinatuvuruga sisi.
Na ukichukua sasa hizo caption ukaleta hapa kwa Diamond kwamba picha za NJ ndo hazimo zote. Unajua mambo haya bwana, za Zari zipo
Ya, za kina Tiffah.
za kina Tiffah, lakini pia kuna baadhi zimefutwa za kina Tiffah, lakini kuna baadhi zipo.
Yeah. Zipo.
Zipo za kina Tiffah. Kuna ile ya Tiffah ambayo analalamika baba kwa nini hajanipigia simu.
Kwa nini hajanipigia simu?
Ipo ya Tiffah ambayo alikuwa anaimba wimbo wa karantini.
Karantini sure.
Ipo ya Zari na Tiffah ambayo anacheza wimbo wa karantini.
Okay.
Ipo
Zipo nyingi nyingi.
zipo nyingi yani. Za Tiffah zenyewe zipo yani zenyewe hakuna shaka.
Okay.
Japokuwa ya Nillan pia sijaona.
Na Nila ni hapo Nila ni mara chache sana.
Lakini kama
Nila ni ilikuwa ile ambayo alimposti na alikuwa anamuishi mwaka jana.
ipo
Alimposti, sijaiona. Alimposti kipindi kile anamuishi happy birthday na akasema ni nini kwa kipenzi changu mwingine tena, haipo, haionekani kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 10, alafu ilikuwa mwezi wa mwishoni mwishoni hapo nenyewe.
imetolewa. Hapa mimi kitu ambacho nakiona ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye huenda yupo naye sawa Diamond, so ameamua kumdelete, lakini akafutama na picha zingine ili kupoteza ushahidi fulani hivi isionekane mbona huyu ndo kapunguzwa.
Shahidi. Sawa sawa.
Lakini Lakini hata kama zile zingine pia kazipunguza, lakini kuna baadhi kaziacha.
Okay.
Alafu za NJ ndo hazimo zote.
Zote.
Na tukasema kwamba hapo kidogo kwa Tanasha labda ndo kimeota nyasi.
Ndo kuna sehemu ambao hawaelewani. Kwa sababu kwanza zile picha za NJ ndo zilikuwa ni nyingi sana.
Alafu zilikuwa nzuri bwana, zile ambazo amekaa amembeba hivi.
Alafu zilikuwa ni nzuri. Amekaa mara amembeba, mara amembeba,
Alafu kwa nini azifute zote? Kwa nini sibakize hata moja?
zote hata moja, si ndo hapo. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu kimetokea.
Wenda.
Sasa lakini sasa kwenye
Timu Zari wanasemaje? Anafuta na ataendelea kufuta kwa sababu yupo na Zari the Boss Lady. Picha ambazo Zari amemwambia zibaki kwenye peji yake ni za Tiffah na Nillan tu, hao wengine msubirie mfuto. Amesema Hamisa kaachwa apumue pumue, mwenzake yote na mwenzake Tanasha kashakula lake, hayumo.
Nice, eh? Kidogo.
Wanasema ni kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady anamwambia sitaki nione wale watu kwenye maisha yako, manake nataka wafute kwanza kwenye Instagram, baadaye.
Kwa manake Zari namsingizia Zari ndugu yangu kwamba okay.
Basi timu yake ndio yani mimi siongei mimi.
Nikajua
Na nukuu maneno kwa sababu timu yake anasema Zari ndo kasema
ya timu yake. Picha zifutwe.
picha zifutwe.
Okay.
Na mtu mwingine akasema sio Zari, lakini Diamond kitendo cha kuwa na Zari anaona hizi picha zikiendelea kuwepo pale nitamkwaza Zari.
Lakini kwa nini huyu mtoto sasa ndo kipenzi cha Mondi?
Na sasa mbona hayumo?
Huyu NJ? NJ? Au mama kamvuruga mpaka Mondi ka panic yani.
Kipenzi cha Mondi.
Unajua inawezekana kwamba Tiffah nani?
Lakini unajua mimi kitu ambacho kinakuja kunipa wasiwasi ni kwamba hizi caption za Tanasha hizi, unajua hizi
Ya, hizo ndo hata mimi ndo maana yani toka jana ulipo ndogeza kwamba kuna picha za Mondi zinasemekana zimefutwa. Sasa nilikuwa natafuta connection hapo hapa ipoje hii issue hii inakwenda ndani yake. Lakini nilipokuja kuangalia hizi caption zinazidi kuonyesha kwamba kuna kitu wamekosana, lakini anaamua tu kusamehe. Unajua kwamba mimi nasamehe, Mungu nipe nguvu za kusamehe watu walionikosea, na kama si ni nini, si nipe nguvu pia za kufanya nini. Kwa maana yake unaona sasa kuna kitu anachopitia mwanadada Tanasha Donna Oketch, hatujui ni nini. Sasa ndio maana siri ya urembo ndio imefichuka ni kwamba picha hazipo. Ndio maana anakuwa anaandika caption kama zile. Inawezekana. Unajua?
Sasa tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu.
Maana yake Mondi kama amemfanyia hivyo mtoto wa watu, atakuja atamua bure kwa pressure jamani. Amsamehe bana, endelee bana kama zamani. Sio vizuri unajua. Rudi kama zamani sio vizuri unajua mtoto wa watu sasa hivi anakutana na msongo wa mawazo analia kwa sababu ya hizi no, wasema ukuta hata unamjadili na Hamisa. Vipi Hamisa wewe uko pakoje? Lakini ndugu yangu kuna ahueni yoyote? Sasa mimi picha inaona tu kuna picha moja imebakia. Nimeiona hata mimi lakini au ameisahau. Acha tuone. Na leo tena unakuwa na check check. Sema imeshatembea ipo. Changamoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.